Mtazamaji, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye makala mengine, na leo hii tunaye Bishop Israel ambaye amekuwa akitoa maoni kuhusiana na uongozi wa katika hii taifa yetu ya Kenya. Tumeona ambayo yamefanyika mambo na wale waharibifu ama wale goon imeanza kuteka nyara taifa la Kenya, na tumeona kwamba kile ambacho kimefanyika wakati ambapo waziri wa masuala ya vijana Fikirini Jacob amekuwa na mkutano wake hapa jijini Nairobi. Tunaona kwamba baadhi ya vijana na mmoja aliweza kuuliwa ambaye alikuwa goon, walikuwa wamekusanywa, lakini bado mwisho wa siku akauliwa. Leo hii pia tumeona goons pale Thika Road ambapo viongozi ambao wamesimamia ama wizara ya usalama wa ndani wanasema utawala kila kitu kipo sawa, lakini yale ambayo tunayaona ni mambo ya kustaajabisha. Leo hii tunaye Bishop, hebu tumpe nafasi atuambie, je, wapo labda tunarudi kule mwaka 2007 kile kilifanyika, manake mambo yameanza kutokea. Karibu sana Bishop.
Asante sana Digital News na Penina Rasugu Media. Nashukuru Mungu kwa sababu nafasi hii ambayo ametupa. Kwa kawaida nimekuwa nikitabiri mambo mengi kuhusiana na nchi ya Kenya, mengi yametendeka, na pia nataka niwaambie kile kinachofanyika na kile ambacho kinakuja kufanyika pia katika nchi ya Kenya. Kwa sasa tumeona kwamba kuna mambo ya kusikitisha sana na yale mauaji yanafanywa na serikali kwa hao vijana wetu, na kuna jambo tu ambayo nitazungumzia sana kwamba rais wetu alipoichukua hii serikali aliahidi vijana mambo mengi sana na akawaahidi kwamba atakuwa na buni nafasi nyingi sana za kuwasaidia, lakini tumeona kwamba badala ya kubuni nafasi, umekuta kwamba nafasi ambazo zilikuwa zimebuniwa ni nafasi ambazo tu za watu ambao tu ni katika watu tajika tu kwenye serikali na nafasi pia zake mwenyewe, na kile ambacho nafasi ambazo zimetengewa vijana nafasi tu za kufanya uhalifu, na unakuta kama serikali yenyewe inaweza ajiri vijana wafanye uhalifu, so inamaanisha kwamba hawa vijana katika serikali hii hawana nafasi, kwa sababu nafasi wanaopatiwa tu ni aenda kwenda kupiga watu kwenye mikutano, kwenda kupiga wale wapinzani na kuwajeruhi. So unaona kwamba nafasi ambayo vijana wamepatiwa sana ni nafasi za goons, na unapoangalia hawa vijana wanapatiwa nafasi ya goons, hawawezi kataa kwa sababu hawana kazi nyingine ambao wametengewa. Vijana hao wanahitaji kulisha mabibi zao, wanahitaji kulisha watoto wao, wanahitaji kuwasomesha. So unakuta kwamba nafasi ambayo inapatikana ni ya goons peke yake, na sasa vijana kwa sababu hawana lingine wanakubali zile nafasi za goons, na mwishowe wanapotumika na serikali, the same same people ndio wanakuja kuwamaliza na kuwaua. Na mimi nitasema kwamba kumekuwa na uzembefu sana katika serikali hii yetu sana, katika kwanza wizara ya security. Kwa wizara ya security tukiangalia na tukianzia na mtu anaitwa Murkomen, niwaambie vizuri kabisa, Murkomen hiyo nafasi aliyopatiwa si nafasi yake, kwa sababu ni mtu haelewi chochote katika nafasi ya nini ya katika wizara anayofanya. Na mimi nitasema, nitawaambia kwamba Murkomen hata aliyesababisha apate hiyo nafasi leo, nitawaambia watu wajuangi nafasi ya Murkomen ilipatikana namna gani. Nafasi ya Murkomen ilipatikana kupitia kwa mtu anaitwa Riggy G, kwa sababu yeye ndiye alienda kwa ofisi ya Riggy G na akasema, nimechoka sana kuwa kwa kiti cha useneta na naomba Riggy G uweze kuniongelea kwa mdosi aweze nipatia katika kiti cha wizara. Na hapo Riggy G akachukua simu yake mwenyewe akapigia rais na akasema na mazungumzo naye. Hivyo ndivyo mtu anaitwa Murkomen alipata nafasi yake kupitia kwa mtu anaitwa Riggy G. Kwa hivyo anapokuta hata Murkomen anadharau Riggy G, anaongea maovu kuhusu Riggy G, Riggy G ndiye alisababisha yeye kupata hiyo nafasi ya nini ya wizara ya security katika nchi ya Kenya. Sasa tatizo moja ambalo walifanya, blanda moja walifanya kubwa ni kupatia Murkomen kazi ambayo hajasomea, kazi ambayo hana uzoefu na hiyo kazi, na amezembea katika kazi, anaachia watu ambao hata wenyewe ambao ni watu ambao hata hawajui kuendesha ile kazi. Unapokuta mtu kama Raymond Omolo, Raymond Omolo hata yeye mwenyewe ameshindwa kucontrol askari wale, ile kitu ambacho Raymond anaweza control ni goons peke yake. Kwa hivyo nashindwa kama Raymond tu aliwekwa pale katika ile wizara kutumia pesa kukulipa goons ama kuandika goons, na wako na serikali, wako na askari. So mimi nauliza kabisa, Raymond Omolo, ndio wewe umewekwa mahali pale, utumie askari vizuri. Badala ya kutumia askari unatumia vijana, na the same same vijana ambao unawatumia unarudi tena mnarudi kuwaua nyumaye. So ni jambo la kusikitisha sana katika nchi ya Kenya, kwa sababu the same same vijana wanatumia katika ugoons ndio the same same vijana ambao wanakuja kuuawa kwa sababu ya kuficha nini, kuficha ushahidi, kwa sababu wanasiasa wamekuwa wakitumia hao vijana vibaya, na hao vijana wanapotumiwa kwa kwenda kufanya uhalifu, the same same vijana ili kuficha ushahidi wanaua the same same vijana. Nafikiri kwamba pia wa vijana popote mnaponisikiza, na ninawaomba tena vizuri, na ninawaomba kama mtumishi wa Mungu munisikie kwa sababu ya future yenu. Ndio uende ikawa kwamba labda unakimbilia kwa sababu ya kupata kipato, lakini angalia maisha yako ya kesho. Kuna vijana ambao wamekuwa wametumika katika goonship, kama huyu kijana ambaye ameuawa, amekuwa akitumiwa na serikali vibaya sana. Yeye ndiye amekuwa amekitumiwa kama goon, mtu wa ku organize goons na kupiga wale opponent ambao wana nini, wamekuwa sana wakinini na serikali, wakipigana na serikali. Na unakuta kwa sababu ya kuficha ushahidi kijana mwenyewe tayari washamuua. Na kuna vijana tu ambao labda mimi nitawaongelea tu kama kijana ambaye anaitwa Swale Sonko. Swale Sonko, mimi najua kwamba pia wewe unatumika kama goon, na mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu. Angalia kesho yako, kwa sababu the next target it's you. Na mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu na nazungumza kwamba mtu anaposikia sikio, anaposikia lile jambo litamsaidia. Na unajua kwamba Swale unanisikiza popote ulipo, achana na hiyo mambo ya goonship, ya kuongoza goonship, kwa sababu the next target is you. Na kuna mambo ambayo vijana ambao wanaonisikiza na unakuta wanaotumika katika goonship mara mingi unakuta ni kabila moja peke yake, na mimi nasema kabila moja peke yake, na ni kabila ambalo watu ambao wamesoma. Na napoangalia katika historia ya Kenya, kama kuna watu walikuwa wamesoma sana ni Luos. Kama kuna watu wana akili sana ni Luos. Lakini inakuwa ni aibu sana mtu ambaye amesoma, ameenda university, ako na degree, lakini anatumiwa kwa goons. Babu unakuta tu ni kabila moja tunatumiwa tu kwa goons, kwenda kupiga watu, kwenda kuua watu, na the same same people wanakuja kuuawa tena. So vijana wetu wa Luo, mimi najua kwa wakati huu kuna watu wanataka kuwagawanya. Kuna watu wanataka kuwagawanya, na unapoangalia nao kuna makundi mawili sasa. Kuna makundi mawili ya vijana ambao wanaojielewa na kuna kundi lingine la vijana ambao wanatumika vibaya. Na mimi nawasihi vijana ambao mnaotumika vibaya, serikali hujue kwamba inapowatumia inarudi kuwaua baadaye. Kuna mtu ambaye alikuwa maarufu sana, alikuwa anaitwa Hezekia Oyugi, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaaminika sana na rais na alikuwa anatumika kuua watu, lakini dakika ya mwisho the same same person ambaye alikuwa anatumika kuua watu ndiye alikuja akauawa pia na Rais Moi. Na mimi nasema sasa kuna watu ambao mimi nitawaonya sasa, mtu kama Ps Omolo, mtu kama katibu kama Fikirini Jacob, ndio kwa sasa mnaweza kuwa mnatumika vibaya kwa sababu jambo la kukusanya vijana kisha mnarudi mnahatarisha maisha yao. The same same people ambao mnatumika, eleweni kwamba nyinyi si Mungu na roho yenu hamjaweka kwenye mfuko. The same same people ambao mnatumika sasa na serikali kwenda kuangamiza vijana, I know the same same people, nyinyi ndinyi pia mtakuwa target ya kuangamizwa na serikali. Na mimi najua nasema kitu ambacho nachokielewa, na kuna mambo ambayo nitafungua watu macho ambao hawaelewi kwa sasa, kwa sababu haya mambo unaona kama sasa nao kuna hiki kikundi ambacho cha goons ambacho sasa kinafanya mambo bila uoga na wanaosababisha kwamba kile kikundi kiwe na nguvu ni serikali, kwa sababu jambo la kwanza, unapotumia mtu kwa uhalifu wako, nafikiri pia anapata nguvu hata pia kufanya uhalifu pasipo kuogopa wewe, kwa sababu anajuanga wewe mara mingi wewe unakuwa rafiki yake. So vijana wanapoenda hata kupora ama kuvunja magari, wanajuanga ninajuana na mtu fulani, ninajuana na Raila na Raymond Omolo, ninajuana na Murkomen. Kwa hivyo hata tukienda kupiga magoti magari tukishikwa, ataenda kututoa kule ndani.
Fikirini Jacob sasa hivi Bishop alichaguliwa kwa wizara ya vijana na inaonekana kwamba wameanza kutumia wale vijana vibaya ambao alikula kiapo kwamba atasaidia wale vijana kuweza kuanzisha zile biashara za chini ndiposa waweze kupata riziki yao kila siku. Sasa hivi tayari mmoja yuko chini ameandikisha statement pale Kiambu Law Court. Ingawaje Wakenya wanasema kwamba kama yeye ndo anasaidia bado investigation, hawezi kuwa wewe ndio mwenye shida na pia ndo wewe unasaidia serikali kufanya uchunguzi wa kile ambacho kinafanyika. Labda wafikiria vijana wetu ambao wanatumika kuweza kuibia wengine mali na kuharibu mali ya wenyewe, watapata haki wapo wakati wote wanapata maafa ama wanauliwa?
Kuna jambo ambalo Wakenya nataka wajue kwamba hii wizara hii ambayo ya vijana ambayo inaongozwa na Fikirini Jacob, wizara hii ina ulemavu mkubwa sana kwa sababu the same person ambaye alikuwa awasaidie vijana sasa ndiye ameanza kumonitor vijana na kuwatumia vibaya na pia kupeana information na hao vijana, kwa sababu anatumia vijana hao na anapata information zao na anapata jinsi ya kuwapata, alafu baadaye anawapeana. So jambo ambalo lililotendeka juzi kuhusu kijana aliyeuawa, na unakuta kwamba the same same person ndiye anaenda pale kusaidia uchunguzi. Wale wauaji, the same same wauaji ndio ambao wanaenda kufanya investigation. Tangu lini fisi akawa judge wa wanyama wengine? Hakuna, haiwezekani katika karne hii tunaishi sasa. The same people ambao wanawaua ndio the same same people ambao wanafanya investigation. Hakuna wakati vijana watapata haki katika nchi ya Kenya, na tunakuta vijana hata wakidhulumiwa hawana mtetezi, kwa sababu the same same people ambao wamewachukua watetezi hao ndio wanaowapeana na hao ndio pia ambao wanawamaliza. Na mimi nazungumzia, kuna mambo nazungumzia sasa. Kuna mambo naoangalia haya ya goons kwenye barabara saa hizi, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwauliza ama hata wakifanya nini hakuna mtu anayeshughulika. Hata serikali inawaangalia tu, askari wanaangalia tu wakifunga barabara na kugonga gari za watu, na hakuna kitu ambacho wanaweza fanya. Kuna kitu ambacho nataka niwaambie sasa kama nabii wa nchi hii na kama mtumishi wa Mungu katika nchi hii. Mambo ya wanaofanya sasa ni dalili moja ya kuonyesha vile kutakavyokuwa 2027. Na mimi nataka kuhakikishia Wakenya kwamba 2027 si mambo mazuri yanatarajiwa katika nchi ya Kenya. 2027 kuna mipango ya kumwaga damu sana katika nchi ya Kenya, kwa sababu nao angalia viongozi ambao sasa saizi ambao wako katika utawala sasa, baadhi ya ao ama wengi wao almost 80% ni watu ambao mikono yao imejaa damu, na wengi wamewekwa pale kwa sababu ya damu za watu, na wako tayari saizi kutoa makafara kwa sababu ya hao vijana, na ndio the same same people ambao watatumika kuua vijana na pia the same same people ambao watatumika kuleta mauaji katika nchi hii 2027. Kwa hivyo kuna mauaji yanapangwa katika mwaka wa 2027, na mseme kwamba hamjaambiwa, mmeambiwa, mkuwe alert. Mkuwe alert kama ni vijana, nyinyi mnapenda sana kwenda mstari wa mbele katika campaign. The same same people mnao kampainia, elewa kwamba hao si watu, si malaika. Wengi wao wamejaa damu katika mikono yao. Mnawakampenia, wanawaahidi maelfu mamilioni ya pesa, wakati mnaenda kuitisha zile pesa zenu mnakuwa target ya kuuawa. So vijana mwelewe kwamba wanasiasa, namba kubwa ya wanasiasa wamebeba damu katika mikono yao. Na kuna mtu alisema kwamba wanasiasa ni mashetani. Kuna waziri mmoja alisema sisi wanasiasa ni mashetani. Kwa hivyo alijua kwamba mwanasiasa yeyote usije imwamini 100%. Na hata kama unakampenia mwanasiasa, elewa kwamba zile pesa kupata ni 50-50, unaweza pata ama usipate. Na ukiendelea kudai hiyo haki, maisha yako yatapotea hivyo. Kwa hivyo wana vijana wetu, muelewe uzalendo wetu, piganieni haki yenu, msitumike vibaya na wanasiasa. Hivyo hivyo mnapotumika vibaya na wanasiasa, hivyo hivyo ndivyo maisha mtapoteza maisha yenu kwa wingi. Na mimi nimeelewa mambo yanayofanyika sasa.
Ni dalili ya kuonyesha vile kutakavyokuwa 2027. Watu wameanza kujipanga, watu wameanza kupanga goons. Na tayari kuna wale ambao uongozi wao wanaopata kupitia kwa damu za watu na wameandaa vile watakavyomwaga damu za watu. So Wakenya tuwe macho, mambo yanayokuja si mambo mazuri.